Nipo hapa mbele kuwafahamisha adabu za mke kwa mume wake. Alhamdulillahi alladhi albasana alyawma afiyatahu wa qalana min atharatina alladhi jaa bishamsi min matli'iha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada yangu hii itazungumzia adabu za mke kwa mume wake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma tusalu almar'at, jambo la kwanza atakayoulizwa mwanamke yauma alqiyama, siku ya kiyama, an salatiha, ni kutokana na swala yake, wa baaliha, na mume wake. Wayambaghi lilmar'at, na inatakiwa kwa mwanamke antarifa, kujua, annaha, hakika yeye, kalmamlukati lizauji, ni kama vile mtumwa kwa mume wake. Watutia liamrihi, na inatakiwa atie amri zake. Wataskuta inda kalamihi, na anyamaze pindi atakapoongea mume wake. Watakumu, na asimame, inda kudumihi wa khurujihi, pindi atakapoingia na kutoka mume wake katika nyumba ya mume wake. Watatruka alkhiyanat, na kuacha kufanya khiana, fi firashihi, katika tandiko lake, wa malihi, na katika mali ya mume wake. Wa alla takhruja min albaiti, na wala asitoke mwanamke katika nyumba ya mume wake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Fa in kharajat, kama atatoka, bikhairi idhnihi, pasina idhni ya mume wake, laanatha almalaikat, atalaaniwa na malaika, hata tarjia, mpaka arudi. Waqala aidan, na amesema vile vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mraat, mwanamke yeyote, asat zaujaha, anayemuasi mume wake, fa alaiha, basi ni ajue juu lake, laanatullahi, Mwenyezi Mungu atamlaani, wal malaikat, na malaika wote, wanasi ajmaina, na laana za watu wote zitamshukia juu yake. Waqala aidan, na amesema vile vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la astaghfiru lilmar'at, huombea msamaha mwanamke, almutiati lizaujiha, mwenye kumtii mume wake, atairu fil hawai, huombea msamaha na ndege angani, walhitanu fil mai, na huombea msamaha na samaki baharini, walmalaikatu fi samai, naombea msamaha na malaika mbinguni, maadama tu fi ridha zaujiha, maadamu yupo katika radhi za mume wake. Ndugu zangu Waislamu, nipo hapa mbele yenu ili kuwajulisha adabu za mke kwa mume wake. Darasa yangu hii ilikuwa inahusu adabu za mke kwa mume wake. Kwa hiyo Waislamu wote ambao ni wanawake hapo katika ndoa wanatakiwa kuwa na adabu kwa mume wake. Katika darasa yangu hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametilia mkazo na maonyo juu lake. Na pia katika darasa yangu hii kuna mambo matatu ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya duniani na akhera. Jambo la kwanza ambalo ametilia mkazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya wanawake wote duniani ambao wapo katika ndoa, asitoke mwanamke katika nyumba yake isipokuwa kwa idhini ya mume wake, na kama atatoka pasina idhini ya mume wake atalaaniwa na malaika mpaka arudi. Jambo la pili ambalo Mtume wetu Muhammad amelitilia maonyo na mkazo juu yake ni juu ya wanawake wote duniani ambao wapo katika ndoa ni kuacha kughini na kufanya israfu katika mali za waume zao.